Sio?
Mmekwenda bado tupo, mmerudi mmetukuta tupo, kama pesa bado zipo, tunakula bata na milupo, kiletu gomvi kwetu simpo, kitachofuata ni kichapo, tutaki shobo za kitoto, nasaka nipate mkoko, badala ya sala, na fight ni make mahela, kitaka biashara, njo kwangu utagusa madala.
Mm.
Nataka mabishano nami, kwani ni nani au ndo upinzani? Ulize masala kitani, atulingani kaunavozani. Lefu inanifunza ku struggle, slay mikono mikomando na reason na ijapo kidogo. Sifanyi wa bendi muulize koko.
Mm.
Koko koko. Sifanyi muulize koko na cheke cha pepe ta tikisa kamuziwezi zilevo kabisa na kimbiza. Ah, tuachie hapo.
Au sio? Ah, kaka umetisha.
Ndio.
Labda mi sio mnafiki, lakini kuna moja ambalo labda ningetamani kujua kati yako wewe na Dorei, ikifanyika battle, nani anachukua tunzo ya rapa bora?
Kuchikuchi Otai, ile verse ambayo unaijua kwa leo hii, ile ilikuwa sio verse yake.
Ilikuwa ni verse ya nani sasa?
Alinicheki P-Boy. Akanambia, mwanangu bwana, mimi nataka tufanye ngoma. Nataka tufanye ngoma na kama utakuwa upo ready, mimi nitaingiza then nitakuagizia usikilize the way nitakavyopita na mimi, alafu utanifuatisha. Nikamwambia poa, haina noma. Ile ameniagizia vitu vyake usiku, nikawa nachora. Mimi napenda sana kuandika nyimbo zangu usiku kwa ajili ya utulivu, sijui unanipata.
Yeah.
So nikachora bonge moja la verse.
Fulani hivi.
Ya, wamepita wengi, yupo Kizo Boy Obio, yupo Gizi ya, yeah, yupo naniliu ule dogo nani yule Kidi Mnyama, yupo Nyago alikuwa anakujaga kwa Scott.
Yeah. Yeah, hiyo Gizi wa Kirubi Social. Yeah.
Wiz Genge ndio amepita mikononi mwangu pia.
Kalamu yako kabisa imetumika.
Haya, anaelekeza the way jinsi gani nyimbo wanapanga hivi. Unajua sio kwamba eti labda wana kipaji, lakini kuna ile kuelekezwa kwamba nyimbo inapangwaga hivi.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji wa Benety Media. Leo ni moja kati ya siku ambazo ni special sana upande huu hapa niko na moja kati ya wanamuziki wa kitambo sana, zaidi ya miaka 7 yupo kwenye game ya muziki wa hapa nyumbani kwetu. Nyuma ya kamera niko director wa kumuita zaidi kwenye mic niite Jafri JK. Hakikisha umewekeza muda wako ili uendelee kupata burudani zaidi hapa Benety Media. Kaka, habari za leo?
Safi, mambo ni aje?
Ah, fresh. Naona umetupia unyamwezi nini?
Fresh kawaida, lakini asante.
Unazingatia hengo au sio?
Tunazingatia engo siku moja moja, tunaelewa.
Au sio? Naona kichwani rasi
Ya kawaida yangu toka kitambo mimi ninazo.
kama
Kwanza hata hivi nimepunguza pia.
umepunguza pia, au sio?
Yeah.
Labda kwenye ustaa una siri gani ambao labda watu hawaijui kuhusiana na swala la uvaaji?
Uvaaji kwenye ustaa sidhani kama mtu anaweza akaitwa star kwa ajili ya uvaaji. Uvaaji ni kitu simple kwa sababu uvaaji ni mipangilio ya mtu.
Mipangilio ya mtu, au sio?
Yeah. Ndio.
Labda kwa wasio kufahamu wakuite nani, kwa sababu ni long time sasa hivi kuna watu wanaona nyuso yako ni kama ngeni, kwa sababu wameelewa muziki wa huu wa sasa. Wa sasa hivi hao wana muziki wa sasa hivi.
Mimi nachokiamini sidhani kama kuna mtu ambaye akiniona akasema eti kwamba ile ni sura ngeni, hapana. Kwa sababu mimi nina utofauti mkubwa na baadhi ya malegend wenzangu ya.
Okay. Kuna tofauti mkubwa. Labda tofauti wako uko wapi?
Yes. Yaani tofauti ni kwamba katika mstari wa mbele waliongoza safari ya kuchanja njia. Kama nilikuwa sio wa pili naweza nikawa wa kwanza. Yeah.
Nafasi ya kwanza umempa nani mpaka uanze kama sio wa pili? Na maana nafasi ya kwanza kuna mtu umempa.
Nimesema hivyo kutokana na sidhani kama mtu anaweza akaniona kwenye kamera akadai kwamba huyu jamaa simfahamu, kwa sababu katika tunachanja njia hii hapa ya muziki wetu hapa.
Au sio? Yeah.
Narudia, kama sio wa kwanza naweza nikawa namba 2 ya. Hivyo.
Au sio?
Yeah.
Stone Wiz, au sio?
Yeah, ndio.
Alafu kuna neno ambalo malizia, liko besho liko mega. Ndo aje tena? Nimeshindwa kupita mle mle mzee wangu.
Aje kwamba perfect Mr. the real nigga mboyo mi perfect Mr. Yeah. Penda kujiita hivyo.
Bane, hilo jina mimi siliwezi. Sije nikatupia bure, au sio?
Yeah.
Dada ndugu yangu Stone Wiz, tungetamani kujua sasa hivi kwenye game una miaka mingapi tokea uanze muziki mpaka leo?
Kiukweli tuna muda tupo kwenye game, lakini siwezi nikasema eti kwamba ni miaka mingapi kwa haraka haraka kuhesabu nitashindwa, lakini tuna muda sana.
Okay.
Sisi unajua kipindi tunafanya music sisi kurekodi ilikuwa ni ngumu. Amini sana.
Yeah.
Ilikuwa ni ngumu sana. Yaani kiasi kwamba ilitukomaza pia kwa sababu tulikuwa tukifika youth center pale Tunafanya live, yani ndo naamini kabisa msanii anafanya live.
Yeah.
Ikiwa ni rap, ana rap, anapita na beat mwanzo mwisho hivyo.
Au sio?
Bila kusikia mziki nyuma na mtu akawa anamsikia kila anachokifanya.
Au sio?
Ndio.
Kwa labda hizo ni moja kati ya vitu ambavyo mlikuwa mnavipitia wasanii wa nyuma kidogo.
Yeah, tulikuwa tunavipitia lakini ilitujenga sana tofauti na wa sasa.
Au sio?
Yeah.
Yeah, mimi nitazungumzia moja kati ya muziki ambao una muda sana, miaka 8 na miezi kadhaa, ambayo ni Pole Pole.
Ndio. Pole pole.
Ya, nyimbo yako hiyo. Ya, unajua kuna vitu ambavyo tumevimisi hasa ladha ile ya muziki wa zamani na sasa hivi kunakuwa tofauti fulani hivi. Ya.
Ndio.
Afu mimi na watazamaji wangu tunatamani tukumbushwe kidogo kwenye verse ya Pole Pole, sehemu ambayo uliperform vizuri, angalau tukumbushe, tupo live hapa, zile rap zako zile.
Na okay. Mmekwenda bado tupo, mmerudi mmetukuta tupo. Mmekwenda bado tupo, mmerudi mmetukuta tupo. Kama pesa bado zipo. Hey, Mungu wangu, nitakuja nidhalilike. Mistari ishaanza kuruka.
Au sio?
Mmekwenda bado tupo, mmerudi mmetukuta tupo. Kama pesa bado zipo, tunakula bata na milupo. Kiletu gomvi kwetu simple, kitachofuata ni kichapo. Tutaki shobo za kitoto, nasaka nipate mkoko. Badala ya sala, na fight ni make mahela. Kitaka biashara, njoo kwangu utagusa madala. Nataka mabishano nami, kwani ni nani au ndo upinzani? Ulize masala kitani, atulingani kaunavozani. Lefu inanifunza ku struggle, slay mikono mikomando na reason na ijapo kidogo. Sifanyi wa bendi, muulize koko. Koko, koko. Sifanyi muulize koko na cheke cha pepe ta tikisa kamuzi wezi zilevo kabisa na kimbiza. Ah, tuachie hapo.
Au sio? Ah, kaka umetisha. Umetisha ile kinyamwezi. Sema unajua chako chako bwana, kama kipaji unacho.
Yeah.
Unajua hata hii hata tumie muda gani kwenye game, lazima kuna vitu kama ulifanya wewe, lazima ni wewe.
Yeah.
Na kama ni AI tutajua kama ni AI.
Yeah, ni kweli.
Hapa ulipopita kidogo mashabiki wako wameelewa kwamba bado Stone Wizzy bado ni yule yule.
Yeah, sure.
Hakujawa mabadiliko makubwa kwa sababu hata nyimbo yake ya zamani ilipita vile vile.
Yeah.
Hiyo nyimbo ina miaka 8 na miezi kadhaa iliyopita kwenye game, au sio?
Yeah. Yeah.
Nikupe congratulations kwa sababu bado ni moja kati ya miongoni mwa legend ambao wana muda na bado tupo nao kwenye game. Hongera kwa hilo.
Shukran sana. Yeah, asante.
Au sio? Labda una lipi ambalo unaweza kuambia watazamaji wako kuhusiana na Pole Pole? Uandaaji wake ulikuwa vipi hadi ikafika kukamilika Pole Pole?
Pole pole. Pole pole kulikuwa kuna, kabla pole pole nilikuwa naandaa nyimbo ambayo inaitwa Fighter.
Fighter.
Nilikuwa naamini sana katika Fighter kuliko Pole Pole.
Okay.
Nilifanya na Lilipadi. Nafikiri hata ukiingia kwenye YouTube channel yangu utaikuta pale.
Yeah.
Inaitwa Fighter. Sasa ile kazi pale nilikubali sana kuliko Pole Pole. Sasa kipindi hiko mimi na Diki, Diki alikuwa ni mwanangu sana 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 sana.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo alikuwa anaenda kuingizaga nyimbo gani? Ilibambaga na yenyewe sijui ilikuwa ni nyimbo gani, ila akanipigia simu, mwanangu nataka uniskoti studio kwa source kule. Nikamwambia fresh, mimi mwenyewe kuna project nataka niingize. Akaniambia mimi nitafanya kazi mbili. Mimi nikamwelekeza mimi nitafanya moja, lakini katika hiyo moja nimeshaandaa chorus kila kitu, lakini nataka upite wewe, yani upite pite ili mradi iwe na ladha fulani nzuri.
Au sio?
Akasema good, yena no. Tulipofika pale sijui aliingizaga nyimbo gani, nyimbo mbili zilibamba kabisa ya. Nikaingiza polepole. Nilipoingiza polepole, jamaa akapita pita nyuma nyuma vile kama pole pole, twende pole pole vile yani.
Kama vile anakusupport mwanae.
Lakini yeah, kama ananisupport yeye. Baada ya hapo tulirudi chelewa studio. Ila cha ajabu sasa, kipindi hicho tulikuwa tujawa na my YouTube channel.
Yeah.
Sijui unaelewa, walikuwa wapo watu ambao wana kipindi hiko Dickson alikuwa tayari ana watu wanamwangalia, yani kutaka kumwekea mkono kumsupport, yani kama management, lakini ilikuwa ijawa serious kivile.
Yeah.
Kwa wote bado tulikuwa tunajitafuta, sijui unanipata?
Hapo nakupata kabisa.
Yeah, baada ya hapo tulivyofanyaga hivyo nikasema bwana, mimi njia sahihi tu ya kufanya kazi iende. Enzi zetu zile ilikuwa ni mfano ukiwa na nili yako ya kurusha nyimbo hii.
Yeah, studio narusha nyimbo.
Tunafika ya narusha, nikifika sehemu nagawa nagawa nagawa, ngoma inaenda hivyo, ndio tulivyokuwa tunafanya.
Yeah.
Yeah. So mimi nishukuru kwa sababu ile kazi tulishirikiana mwanangu, na pia ndio ilinifanya nikapata management.
Au sio?
Yes.
Kwa hiyo kifupi Pole Pole na zaidi ya miaka 8.
Yeah, miezi 8 alafu miaka 8, yes, yeah.
Sio miezi, miaka. Kwa sababu unadai kwamba mlikuwa mjawa na YouTube channel, kwa maana nyimbo mlikuwa unayo lakini ulikuwa hujaiachia.
Sorry, nilikosea ndio. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kifupi una zaidi ya miaka 10 kwenye game.
Mbona midogo? Na midogo sana, mimi nakuelekeza.
Midogo.
Sana sana.
Kwa hiyo ni moja kati ya ambao wana muda mrefu sana kwenye game.
Sana.
Kuna wasanii ambao mimi nikikutajia sasa hivi ambao wapo mbele na ambao wapo hapa ambao tulianza nao game, huwezi ukaamini, nitasema nakudanganya. Sijui unaelewa. Wapo wasanii wengi wale kina, sijui unaweza ukasikia kina Mandeblo yupo Marekani, sijui unaelewa.
Mandebwe ya Mandebwe anamkumbuka.
Yupo Martin Classic, yupo Marekani pia.
Ya. Ya.
Wapo wengi sijui.
Salva Zedon mwanao sana.
Sasa yule pale amekuja kizazi hichi cha nyuma nyuma, sijui unaelewa.
Ya.
Ya, lakini mimi wanangu alikuwa kina Mandeblo, kina Martin. Kwa hiyo Salva ni baada ya kuona wale wanangu wameondoka, kwa sina company, sijui unaelewa.
Kina Dorei.
Ya, kina Dore, lakini alikuwa sio mwanangu kivile.
Lakini ilikuwa ndio ile promotion yenu moja.
Yeah, ndio ilikuwa promotion yetu moja.
Ya, au sio?
Ndio.
Labda mi sio mnafiki, lakini kuna moja ambalo labda ningetamani kujua kati yako wewe na Dorei, ikifanyika battle, nani anachukua tunzo ya rapa bora kwa kipindi kile?
Kwa kipindi kile mi ni the best.
Yeah. The best.
Mimi ni mtu ambaye nafanya aina zote za music.
Au sio?
Dorei ukimpa beat la trap apiti, sijui unaelewa. So kwamba namwongelea vibaya, ni mwanangu nampenda sana na kuna vitu vingi tunashirikiana.
Au sio?
Ukimgea beat la Lil Wayne hajui atapitaje, hajui kukimbia, mla hawezi akaweza, sijui. Lakini kuna mikato yake ambayo anaweza akapita. Sasa mimi kote kote mimi napitaje.
Kote kote unapita.
Mimi hata ukiniletea ringtone mimi napita, amini.
Zote unapita.
Kabisa.
Zuku zote unapita.
Hadi piano mimi nakuelekeza kila kitu mimi napita.
Kwa hicho ndio ambacho namzidi Dorei.
Yeah, hicho ndo siwezi nikasema eti namzidi, hicho ndo naweza nikasema nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa upande wangu.
Au sio?
Yeah.
Ya, ni kitu gani ambacho Dorei huwa anakuzidi kwenye swala zima la uandishi, kwa sababu tunaelewa kwamba kama mtu unamzidi miondoko, kama mtu kuna vitu anakuzidi, lazima naye kuna kitu ambacho anakuzidi pia.
Usiamini, unajua yule ni rafiki yangu, so nikisema kwamba vyote namzidi nakuwa nazingua, sijui unaelewa, lakini mimi ni mwandishi sana, ukisikia kazi zangu sijui unaelewa.
Yeah.
Unajua kuna sisi marapa mara nyingi tunapenda kutumia punchline, unaelewa.
Yeah.
Mimi napokuelekeza nataka kubishana nami, kwani ni nani au ndo pinzani? Ulize masela kitani, atulingani kaunavyozani. Life inanifunza ku struggle, slay mikono mikoma, slay mikono mimi sipo, yani kunielewa ni vigumu mpaka niwe nakuelekeza sijui. Ko yeah, okay, ko unakuta punchline kama hizo hana, yani yeye maneno yake yapo wazi sana.
Wanataka kupinzana na wewe amlingani. Yeah.
So mimi mistari yangu naweza nikaandika ukaelewa baadhi mengine nakuwa nayafinya.
Yeah.
Na hiyo inakuwa kwenye nguzo 10 za hip hop, kwa anayejua hip hop inakuwepo mle kwenye hizo nguzo 5 za hip hop. Yes.
Labda ni kitu gani ambacho unamzidi Dorei ambacho anakuzidi yeye, sio ambacho unamzidi
Kunizidi
kwenye swala zima la uandishi?
la uandishi hapana, mimi ni mwandishi sana. Kwa sababu sio kwamba najiproud, yule ni ndugu yangu na pia siwezi nikataka tuingize uhasama, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah, mimi ni mwandishi sana. Kwa nini? Mimi nilikuwa naandikia zaidi ya watu 10 na wasanii, asilimia kubwa wasanii wa Marekani kule mimi nilikuwa nawacholea.
Okay.
Na siwezi nikawataja, lakini kuna baadhi ya wengi wanafahamu.
Ushani overtake hapo, huwezi ukawataja. Tuachane na hilo, tuendelee na point mzee wangu.
Yeah, ndo kama hivyo. Kwa sidhani kama ana kwenye uandishi ana deserve, sidhani.
Hakuwezi kabisa. Unapita miondoko yote ile ya hip hop.
Yeah, nipo hivyo ya.
Au sio? Okay, tuachane na swala la Dorei. Twende kwenye swala zima la kuna ngoma nyingine ambayo ni Kuchi Kuchi ambayo ulifanya wewe pia na ilikuwa ni official ngoma yako.
Kuchikuchi Otai nilifanya na P-Boy, but kazi ilikuwa ni ya kwake. Mimi watu wengi walisema Kuchikuchi Otai ni ya kwangu kupitia kipindi kile mimi nilikuwa na ukubwa kuliko, yeah.
Yeah. P-Boy.
So watu wakafikiri kazi ni ya kwangu, lakini kazi ilikuwa ni ya Striker P-Boy. Yeah, ipo hivyo ya.
P-Boy, au sio? Labda unajua nyimbo za zamani bado kuna watu wanatamani kusikia ladha zake. Vile vile bado tuko hapa, wathibitishie kwamba Kuchi Kuchi Hota Hai nilipita mimi na naweza licha kwamba ni zaidi ya miaka.
Ni sikufichi, umeelewa?
Yeah.
Kupita naweza nikapita, lakini sitaki iwe hivyo. Kwa nini? Unaona Kuchikuchi Otai?
Yeah.
Kuchikuchi Otai ile verse ambayo unaijua kwa leo hii, ile ilikuwa sio verse yake.
Ilikuwa ni verse ya nani sasa?
Alinicheki P-Boy. Akaniambia, mwanangu bwana, mimi nataka tufanye ngoma. Nataka tufanye ngoma na kama utakuwa upo ready, mimi nitaingiza then nitakuagizia usikilize the way nitakavyopita na mimi, alafu utanifuatisha. Nikamwambia poa, haina noma.
Ile ameniagizia vitu vyake usiku, nikawa nachora. Mimi napenda sana kuandika nyimbo zangu usiku kwa ajili ya utulivu. Sijui unanipata.
Yeah.
So nikachora bonge moja la vesi. Mida ya saa 4 asubuhi sasa mshikaji ananipigia, "Stone uko wapi? Twende kwa Sosi sasa." Kipindi hicho ananiita Ariston. "Ariston uko wapi? Twende sasa kwa Sosi." Nikamwelekeza mwanangu fresh yana noma nakuja. Hapo nishatafuta vesi nimechoka. Ilibidi twende studio hivyo hivyo. Nikasema vesi nitaenda kuchorea studio huko Somba. So ile vesi pale unaiona wewe kwa sasa hivi kwenye ile kazi ya P-Boy, ile pale nilichorea studio. Kipindi anaingiza vesi zake na chorus anamaliza, na mimi nikawa nimemaliza kuchora nikaenda kuingiza. Ya, ila verse yake ilikuwa imepotea, ilikuwa sio ile ya.
Yeah, ndio maana verse yako ilikuwa imepotea.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa labda ni changamoto zipi ambazo ulizipitia kwenye swala la Kuchikuchi? Maana Kuchikuchi inaonekana sio ya hapa. Video yake ni ya nje ya hapa, na kipindi kile bana ilikuwa kidogo kuna shida, kipengele, swala la mavumba, kipindi kile miaka ya nyuma hapo.
Yeah. Yeah, No, ukiangalia kipindi kile mimi kwa upande wangu nilikuwa sio mnyonge kivile. Kwa nini? Kwa sababu najituma kwenye kazi ya bodaboda, na enzi hizo 2016 kuelekea mpaka miaka hii, enzi hizo ilikuwa ni mtu ukiwa bodaboda unapata kiasi tofauti na sasa hivi.
Yeah.
Na pia enzi hizo kurekodi kazi ilikuwa ni 35,000 kwa Sosi. Sasa mimi Sosi alikuwa ni rafiki yangu sana.
Yeah.
Ya, na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, cause mpaka leo mimi waga naumia. Mimi kuna baadhi ya kazi nyingi nilifanya bure kwa Sosi kutokana na ushikaji
Poleni sana kwa kumpoteza mmoja kati ya wapishi wa biti pale nyumbani kwetu, hapa nyumbani kwetu.
Yeah, thanks. Yeah. Kwa Sosi ni mtu ambaye alitusaidia kiasi kikubwa wasanii wengi, ma legend hususan. Yeah, na ndio kwa maana uliona hata alivyotuacha kiukweli tuliumia sana. Mimi nina nyimbo nyingi ambazo nimefanya free, uwezo ukamini. Shakara ndio ililipiwa hela, lakini sio hela ya kusema eti kwamba nampa, nilikuwa namgia kama mshikaji. Kuna nyimbo yangu inaitwa Katoto, Katoto ile.
Yeah.
Katoto nilifanya bure, alinipa ofa. Kuna nyimbo nyingi nikikutajia uwezo ukamini, nyingi kabisa tu, nilifanya free.
Au sio?
Yeah.
Niwape kwanza pole kwa kumpoteza mmoja kati ya wapishi wa biti hapa nyumbani kwetu.
Yeah, okay. Asante sana.
Mmoja kati ya maproducer ambao walipendwa sana na wasanii.
Yeah.
Poleni sana kwa hilo.
Thanks.
Okay, Kuchikuchi ni moja kati ya nyimbo ambazo mpaka leo bado zinapendwa.
Ndio.
Yaani sasa hapo kwa congratulations kwa kufanya kazi kubwa kama ile.
Sasa kwenye Kuchikuchi bwana, nilimsumbua rafiki yangu kidogo, P-Boy.
Why?
Sababu nilimsumbuaje? Unajua mimi kipindi kile nilikuwa sana kutoka, mimi nilianza kutoka toka sana kitambo, sijui unaelewa.
Yeah.
So maana ukiangalia katika wasanii hata ambao walianza kufanya video za nje ya tofauti na hapa nyumbani, naweza nikasema mimi ndo nilikuwa wa kwanza aidha wa pili, lakini mimi najua mimi ndo nilikuwa wa kwanza, afu wengine wakawa wanafuata. Sijui unaelewa.
Yeah.
Amini hicho ninachokuelekeza. Sio kwamba najiproud wala nini ile.
Yeah.
Hata hichi kitu unaweza kuuliza baadhi ya wasanii wengine watakwambia. Na wanajua ipo hivyo. Sasa nilikuwa nipo town, management yangu ilikuwa ipo vizuri. Kipindi hicho nafanya mashakara tayari watu wananielewa, wanasema jamaa yupo vizuri. Kwa management kuna muda inaniagiza sema wanaenda town ukafanye kazi na mtu fulani hivyo na hivyo yani. So nilikuwa nipo town kwenye mishe za management, jamaa akasikiaga bwana nipo town. Stone anatakiwa tushuti video. Director wetu maarufu alikuwa enzi hizo ni Donati.
Yeah, Donat.
Donati. Siku moja nipo zangu sokoni na chagua chagua viwalo pale, nakutana na blaza fulani anaitwa Sadamu, alikuwa ndo meneja yake na mwanangu P-Boy.
Yeah.
Hii si Stone huyu. Dogo ushatusumbua sana mdogo wangu. Yaani leo ni siku ya tatu, kila tukikupigia simu mara unapatikana mara upatikane. Ndugu yako alikuja amfanye kazi. Na hivi tunavyoongea na wewe hapa hatukuachi. Kuanzia hapa hapa akamwambia Donald, washa kamera tuanze kushuti hapa. Blaza, upo serious eti kweli tushakutafuta sana. Na ukiangalia ile kazi enzi hizo sisi tulikuwa hatupeani hela fanya collab.
Yeah.
Ya sisi enzi hizo tulikuwa tunaangalia tu kiwango cha msanii. Tunaangalia mwanangu ana level nzuri ambayo na mimi nikiweka vitu vyangu tutapata kitu kizuri, mashabiki wataenjoy. Tulikuwa hivyo, yani sisi tulikuwa tuna upendo.
Yeah, upendo ya huo ni upendo wa kweli bwana.
Ya sisi tulikuwa mara nyingi hatuombani ombani hela kama sasa hivi.
Au sio?
Kwa hiyo ikatokeaga hivyo hapo hapo akachukua usafiri tukashuka hadi airport kule tukaenda kufanya video ikakamilika kama hivyo. Yeah.
Kaenda kufanya video ya nje, sio ya hapa kabisa.
Yes. Yeah.
Labda nigusie swala la utokaji wako, labda ulianza kutoka nje lini, labda kutoka nje ya hapa kwenda kufanya business zako nje?
Tofauti na music, tofauti na music mimi wajomba zangu sana hivi, sijui unaelewa.
Yeah. Ya, hapo naelewa kabisa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikienda hivi naenda hata ujombani good hivyo yani.
Ya, miongoni mwa wasanii wa kipindi hichi, namaanisha wasanii sasa hivi ambao wana manyumba nje na wanatambulisha nyumba zao, wana mafanikio kwenye muziki, ni mwanamuziki Follow Bugatti, labda na lipi la kumpa kama pongezi kutokana na kujitanua alivyojitanua nje na kununua bodaboda, vingine ma TV, ameamua kujenga kabisa Kigoma.
Amejenga.
Ya.
Kama amefikia hatua ya kujenga, kiukweli ni jambo la heri, pia ni la kumpongeza kwa sababu kujenga sio kitu cha kawaida. Kwa maana mtu akijenga ni hatua kubwa, na siwezi nikabisha kuwa msanii wa hapa alijenga kule, kwa sababu sote njia zetu ni moja, mishemishe yetu ni ile ile. Kwa hiyo mtu kujenga kama Follow alijenga, kiukweli anastahili pongezi.
Vipi kwa upande wako, ishatokea ukawa na nyumba nje au ukawa na makazi nje?
Hapana, siwezi nikasema eti kwamba nishajenga nyumba, isipokuwa nina kwangu ambako nimepanga.
Umepanga
Na huyo huyo Follow namzungumzia, walikuwa wanakujaga nyumbani tunashinda nao fresh.
au sio?
Wasanii wengi ambao wakitoka hapa tukifika town, madirector wengi tunakutana, maana nyumbani kuna studio. Ukisikia Kimi Sound, yeah, ipo yani ipo ndani kwangu.
Au sio? Yeah. Ni studio yako?
Ni no, sio studio yangu, ni studio ya rafiki yangu ambaye ni Case. Lakini kutokana yeye ana mazingira yake, studio ipo ndani kwangu, sebuleni kwangu. Hichi kitu unaweza ukawauliza wasanii wengi, hadi kuna ile nyimbo Esambuluke Esambuluke, ule wimbo umerekodiwa ndani kwangu.
Ya, naiona.
Yaani unaingizwa, mimi nipo zangu nje namsikia tu dogo anavyotafuta idea, anasumbuka na ubaya. Kwa hiyo ipo hivyo.
Ukawa.
Siwezi nikasema kule nina nyumba, ila nimepanga.
Okay.
Yeah.
Nigusie swala la wanamuziki wa hapa nyumbani. Unajua wewe ni mwanamuziki wa kitambo, labda ishawahi kutokea labda ukawa na mwanafunzi wa muziki, ukawa labda na msanii wako labda ambaye meneja hapa nyumbani,
Mimi hapa mimi sipendi kuwa na msanii, lakini niliamua iwe hivyo kutokana na mtu ambaye alipenda kipaji cha yule mtu ambaye sasa hivi nimemsimamia. Mimi ni meneja yake Uba.
meneja yake huko.
Yeah.
Kwa ina maana wewe ndio ambao unamsimamia sasa hivi.
Yaani mimi ndo na control kila kitu, amini ninavyokuambia.
I mean, maswali ya Uba lazima uyajibu kwa sababu Uba yupo kimya sana.
Yeah.
Una shida nini kama wewe meneja?
Uba sio kwamba yupo kimya, isipokuwa kazi zinaandaliwa. Unajua hatuwezi kuweka kila kitu bayana, kwa sababu ya ukiweka kila kitu bayana na tunafanya ni biashara, tutakuwa tumeharibu mzunguko wa biashara, sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa kuna mambo mengine yanatakiwa tuyakave ili mradi kazi zikitoka watu wazipokee kwa nguvu zaidi.
Au sio?
Ndio. Ila kazi zipo, studio zipo.
Yeah. Nje na kuwa meneja wake na Uba, labda je kutokea ukamtrain mwanafunzi hadi akawa mwanamuziki mpaka sasa hivi yupo mtaani?
Uba ni mara kibao tu waga tunaelekezana mambo mengi, na mshauri mkuu waga ni mdogo wangu Bob Jim.
Bob Chim.
Ya, kwa nikiona kama msanii namuelekeza hajanielewa, si unajua wanawake dada zetu wanakuwa hapo tofauti kidogo na sisi. Kwa nikiona labda mambo haya hapo vizuri, nampigia mshauri wetu ambaye ni mdogo wangu yule.
Bob Chim.
Yeah, namwambia mshauri msanii, naona kidogo mambo hayajakaa kaa fresh.
Au sio?
Yeah, tunaelekezana kitu kama hicho.
Yeah. Tukiachana na Uba, Uba ni msanii wako na yupo kwenye chini ya uongozi wako.
Yeah, Martha Entertainment.
Ni msanii gani? Okay. Ni msanii gani mwingine au ni wasanii gani wengine ambao waliwahi kupitia kwenye mikono yako? Sio hujamanage, yani kuwafunda, kuwatengeneza ili wakamiliki kuitwa wasanii.
Kuwafunda yani. Kiukweli wasanii wapo wengi, lakini kuwataja sometimes ni kama vile
Okay. No, unajua wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu. Fulani mimi ni
yeah, wamepita wengi. Yupo Kizo Boy Obio, yupo Gizi,
yeah. Yeah, hiyo Gizi wa Kiru hivi social.
yeah, yupo naniliu ule dogo nani yule Kidi Mnyama, yupo Nyago alikuwa anakujaga kwa Scott.
Yeah.
Wiz Genge ndio amepita mikononi mwangu pia.
Kalamu yako kabisa imetumika.
Haya, anaelekeza the way jinsi gani nyimbo wanapanga hivi. Unajua sio kwamba eti labda wana kipaji, lakini kuna ile kuelekezwa kwamba nyimbo inapangwaga hivi, unatakiwa unapita hivi, unafanya hivi, yani kama vile yeah hivyo.
Wapo wengi, wengine siwezi nikawataja, amini kabisa.
Wapo wengi, au sio?
Yeah.
Miongoni mwa wao wengi, yupi ambaye anakupaga heshima yako kama mwalimu?
Mimi nisiwe mwongo bwana, mimi nisiwe mwongo, wasanii wote hapa nyumbani wanani respect pia na wa respect.
Okay.
Licha ya mimi ni mkubwa wao ni wadogo zangu, wananiheshimu kama kaka na waheshimu kama wadogo zangu.
Okay. Ile moment ya wale kukupa heshima, wewe kama mwalimu ulifeel kitu gani?
Kufeli no, kama anajifili kitu gani?
Yani unajisije wana
Mimi huwa najisikia vizuri sana kwa sababu ni faraja kubwa, unaona mtu ambaye alikuwa anakujaga nyumbani na kuelekeza bro 1 2 3 hivi na hivi. Kipindi kile ni kuelekeza kitu. Unajua sisi tulikuwa tupo kwenye peak lakini hatujui kama tupo kwenye peak. Sijui unaelewa? Yaani unaweza ukapita mtaani unajikuta ngoma yako inasumbua mtaani lakini wewe hujui kama ngoma yako inasumbua. Sijui unaelewa?
yeah.
Tofauti na sasa hivi. Kwa unaweza ukajikuta tu ngoma inabamba huko mtaani, wewe unapita zako rafu tu mtaani, hujali wala nini.
Uelewi kinachoendelea.
Na ndio kwa maana ukiangalia asilimia nyingi ya wasanii wengi ma legend sisi tunakuwa tuna dharau. Ya, tunakuwa tunaishi peace na watu, lakini tukikutana kwenye ngo zetu like town, hapo ndo utajua bana, ndo utajua kweli huyo hapa ni mkubwa, mimi ni mdogo.
Sio?
Yes.
Na miongoni mwa wao wasanii ambao uliwa train, ni msanii gani ambaye alikupa kazi sana hadi ifike stage anakuelewa? Yaani ni miongoni mwa wasanii ambao walikusumbua sana, yaani ulikuwa na vichwa vigumu sana kuelewa.
So vizuri kutaja.
Lakini si mwanafunzi wako, wewe ni mwalimu. Unajua kuna vitu mwalimu lazima aongee. Sio kwamba ni rafiki, ingekuwa kidogo ni rafiki yako, ni mwanao, lakini ni mwanafunzi wako. Tayari kuna heshima fulani lazima anakupa.
Kuna nanilio Wizgenge alisumbua, Kidi Mnyama pia alisumbua, Obi ndo haswa.
Hobby ndo haswa alikuwa mwanafunzi yani ambaye kichwa chake kilikuwa ni kigumu kidogo.
Yeah. Alikuwa anapenda yule dogo na chomkubaliji, alikuwa anapenda muziki. Ilikuwa ni kila morning saa 3 anakuwepo nyumbani.
Au sio?
Yeah, alafu usichokijua tena yule pale ni mtoto wa sister.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna lazima.
Kwa hiyo mimi ni anko wake.
Kwa hiyo kuna namna heshima pande zote inakuwepo.
Yeah, kwa akija nyumbani anko 1 2 3 naelekeza hivyo, yani fresh. Na mambo yanaenda vizuri ya, bila tatizo wala nini.
Okay? Miongoni mwa wao wanafunzi wako ni yupi ambaye unamuona na mafanikio mazuri ya muziki? Au anajituma sana kwenye muziki kwa sasa hivi?
Sasa hivi Obi yupo vizuri.
Ndio yupo vizuri.
Yeah, Obi yupo vizuri.
Ambaye alikuwa msumbufu huyo?
Msumbufu anasumbua vizuri pia.
Anasumbua vizuri.
Alivyokuwa anasumbua kule, ule usumbufu aliokuwa ananipa mimi unampa mafanikio mazuri pia. Sijui unaelewa.
Yeah.
Yeah, naona the way anavyoachaga kazi zake zinakuwa zina nguvu na pia hata hivyo ana nguvu mtaani yani.
Okay, yani hapo mnataka kutuaminisha kwamba ule msafara sijui nini, wa mbele anaweza kuwa wa kwanza, wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza na wa mwisho.
Yeah, ipo hivyo yeah.
Okay, na mpaka sasa hivi unaonaje mwelekeo wa David Kizo?
Hana mwelekeo mbaya, yupo vizuri pia.
Okay.
Yeah. Bado yupo kwenye njia ambayo yupo sahihi.
Kwa ndio miongoni mwa wanafunzi ambao wanakupa heshima yako, au sio?
Yeah, that's true. Yeah.
Asiongera sana kwa kuwatengeneza wanafunzi kama nao.
Shukrani bwana. Kwani haya mambo ulikuwa unayajua?
Ndipo siyajui, niajuaje?
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo mengine tunakuwa tuna cover ili mradi kutengeneza uzito wa wale watu.
Kwa sababu
Sijui unaelewa ya.
hiyo ni kweli, lakini inatakiwa na uzito wako pia upewe.
Yeah.
Sio unawatengenezea wao, tunao inabidi wakupe uzito wako ama heshima yako.
Yeah, ndo kama hivyo, yes.
Respect kama mwalimu, au sio? Ndio upande wa zamani sana ilifanyika song ambayo iliwaunganisha Kendulo, wewe pamoja na Salva Zedon, au sio?
Yeah.
Ngoma kali ambayo ilikuwa ni Vibaya, au sio?
Ndio.
Labda unaweza ukatueleza vipi kuhusiana na ngoma ile ya Vibaya, ilikuwa vipi yani hadi ikafika stage unafanya ile Vibaya?
Ya kwanza mimi niseme huwa nina mapenzi sana na wasanii wenzangu, lakini naonaga kuna baadhi ya wasanii wenzangu, unajua unaweza ukawa na mtu alafu akakutumia kipindi wewe unacho, kipindi ukiwa una ana, sio, unaelewa.
Okay. Anakwepa. Ya, inaeleweka hiyo.
Mimi na Kendulo tulifahamiana muda sana. Mimi ndo nilimtafutia Kendulo management ya The Great Company wenyewe na huyo ambao namzungumzia hapo.
Salva.
Yeah. Kwa sababu meneja wangu mimi ambaye angekuwa meneja wangu ni huyo ambaye alikuwa anajitaga Bin Sage.
Binti.
Ukisikia Bin Sage from America, alikuwa pia na manage Sad Baba upande wa pili.
Yeah.
Yeah, so yule jamaa aliwahi kukubali flow zangu. Sasa walikuwa hawa wawili.
Jamaa akawa yupo safarini, ameenda state nyingine, lakini huko amenipoint mimi kuwa nitakuwa msanii wake, anatafuta msanii ambaye ni rapper.
Okay.
Baada ya hapo yule msanii yule mwenzie ambaye ni Isa Salma sasa ndo akaja kuwa meneja wangu.
Isa Salma ya.
Isa Salma akasema, bwana, mimi naona rafiki yangu anachelewa, sasa hivi ni wiki 2 na mimi nachokitaka ni kazi kazi. Mimi naomba nikusaini tu, alafu wewe kwa ubora wako nahisi unaweza ukamtafutia wasanii wengine wazuri kama wewe, nahisi tutawapata. Nikamwambia fresh na no. Ndo nikasainiwa AMS. Niliposainiwa AMS tukaanza ngoma ya kwanza Shakara, zikaja ngoma nyingi nyingi sana huko, Makatoto manini, kitu kama hicho. Lakini licha ya yote hayo, Benseji akaja akaambiwa ni Isa Salma bana, msanii ambaye alikuwa namlenga Stone, sasa hivi mimi ndo nimemchukua, lakini alidai kuwa anaweza akapata wasanii wengine bora kama yeye ambao watakufaa. Ndo nikampata Kendulo na huyo ambaye unamzungumzia hapo. Yes.
Salva Zedoni.
Yeah.
Au sio? Kwa wale wote wawili walitoka kupitia mgongo wako.
Yeah, ni mapenzi. Hebu imagine kwa sasa hivi akwambie msanii gani ambaye anaweza akamtafutia mwenzie management akamgea hapa kwa sasa hivi?
Kwa hapa nyumbani sina uhakika na hilo.
Amna, sijui unaelewa.
Yeah.
Lakini labda Mwenyezi Mungu alinitumia mimi kama daraja
Wavuke wao.
wapate na nilio ule jamaa, maana ule jamaa alikuwa amenilenga mimi, lakini Mwenyezi Mungu akasema no, inatakiwa wewe uende kwa yule au wengine wapate nafasi kwa huyu.
Lakini kuna kauli moja wanasema kwamba daraja huwa halivuki. Daraja ni kwa ajili ya kuwavusha watu. Kwa hiyo usishangae unawavusha watu wao wakatoboa afu ukabaki.
Na ndio kwa maana tunabaki nyuma.
Au sio?
Yes, naamini katika hilo unalolizungumza.
Unaamini katika hilo.
Yes.
Kwa unamvusha mtu lakini yeye yule mtu hajali na wewe.
Oya, asikudanganye mtu mwanangu, unaelewa? Hii si Benety Media.
Yeah, Benety Media hii.
Wa ndugu yangu, mimi nikikuelekeza kwamba kuna baadhi ya watu ambao walitutumia alafu mpaka leo hata simu hazipigwaji, lakini watu wanaamini kabisa huyu mtu ndo anaenda anajiproud kwa watu eti kwamba kama unamuona Stone yupo hivi ni mimi.
Yeah, vipo sana hapo sasa.
Yeah, so ndo kabisa nimekubali neno lako la kusema kwamba daraja halivuki bali linatumiwa kwa ajili ya kuwavusha wengine.
Yes, of course. Na linawavusha tu, hakuna daraja ambalo haliwezi.
So iko hivyo. Yeah, naamini katika hicho.
Okay? Bila kusahau tukumbushe Vibaya ulipitaje ili watu wengine ambao ni watu
Nasikia umedamshi vibaya. Si ndo kipindi kile nimefanya na ile na Kendulo.
ya Vibaya
Ah, bwana ile vibaya. Kwanza vibaya nimeenda kuingiza nimeumwa. Nilikuwa nimeumwa kipindi kile. Kwa nimepigwa na malaria, mixer mafua 2010 na ngapi? 19. 19 no, 10
ina miaka 7 mpaka sasa hivi. Kwa
10 17. Tukaenda kwa brother fulani ndo alikuwa producer mtata mno. Alikuwa anaitwaga na niliu producer gani yule? Ila sasa hivi nilivyoendaga siku ile mimi alinikubali na ndio ilikuwa first time kukutana naye. New Light Band alikuwa apenda sana kumtumia. Alikuwa anaitwa nani yule brother?
kidogo hapo
Mkali sana, alikuwa anaishigi F ya pili kule.
FD.
Yes. So tulipitaga vizuri na ule wimbo ulikuwa ni wa kwangu mimi.
Ya
Nilikuwa nimepewa nifanye kazi kama mimi kama mimi, lakini nikasema hapana, siwezi nikapita mimi kama mimi. Ngoja nimchukue Kendulo. Kendulo mimi nilianza kumkubali toka zamani, maana the way alivyokuwa anapitaga hadi leo anavyopitaga mimi napenda sana. Nikamvuta na huyo mwingine ambayo tunamzungumzia hapo, kitu kama hicho.
Salva.
Yes.
Okay. Maybe mimi na mashabiki na watazamaji wangu tunatamani tukumbushwe Vibaya ulivyopita wewe. Mic ya kwako. Jisikie huru hapa tupo studio.
Vibaya, kiukweli ukisikia sauti yangu ndio haipo sawa kwa upande wangu, sitaki kupita vibaya.
Okay. Unajua shabiki mtu.
Ila sorry, naomba na kuomba lakini yes.
Okay. Watu achana na hilo. Twende upande wa manguli wa hapa nyumbani kwetu. Unahisi ni kitu gani ambacho wamepungukiwa? Inabidi wakipate kile kitu ambacho wamepungukiwa.
Kitu ambacho wengi wamepungukiwa hapa ni ujuzi.
Ujuzi.
Ujuzi aje, yani kwamba umeona wengi wanaona aibu hata huko. Kuna baadhi ya wasanii wengi akiachia kazi yake anashindwa kufanya hata challenge. Ukiingia TikTok yake unakuta TikTok inatia huruma. Sio, naelewa.
Yeah.
Unajua wasanii wengi wetu hapa wale ma legend wengi waliona labda mziki ulikuwa tunafanya tulimradi, lakini sio vitu vyetu. Lakini kwa msanii ambaye anajielewa, legend, labda ukiingia hadi kwenye digital platform zake sasa hivi unakuta yupo full package.
Yeah.
Mfano mimi ukiingia kwenye Instagram yangu unakuta bani huyu ni msanii. Ukiingia TikTok yangu ukiangalia tu mtu mwenyewe anasema bani hapa ndio.
Nakuelewa.
Sasa kuna baadhi ya wengine ukiingia kwenye nili zao unakutana wengine ana hadi miezi 5 haposti chochote.
Why?
Wengine hadi mwaka haposti chochote. Sasa msanii hutaki kuwa hivyo, hata kama wachika back to back, lakini jitahidi uwe yani uwe unasikika hivyo. Yeah, kitu kama hicho, yes.
Au sio? Asante sana. Okay, nimalize na hii hapa. Ikitokea kwamba kina Yellow B Moda, kina Teddy Myama, kina wengine wengi. Marapa lakini kina Wizi na wengine wengi ambao wanafanya muziki wa kurap wamerudi au wamerudishwa kwenye industry, ambao wapo nje na ambao wapo hapa, wote wamekubaliwa, wamewekwa sehemu moja na wewe ukiwemo.
Ndio. Ndio.
Okay, afu na pia upewe nafasi ya kuchagua best rap of the year, rapa bora wa muda wote, na wewe ukiwepo, unampa nani?
Na mimi nikiwepo,
Anachukua nani hiyo?
yani wakiniweka na mimi.
Yeah.
Mimi si nilikuelekeza kwenye ile na nili remix ya Moda.
Yeah.
Sultani tani mindo sultani hapa. Mindo burudani achana watoto wananuka kwapa. Rafiki, rafiki wana letu tani ya kirafiki, shabiki. Mnafiki achana nizo pigo ni za kiwaki. Mindo kingi, he he, hao wengine wanafuata mikia. Naulizaga nini wewe? Yaani marapa wadogo wakiniona ni kimya.
Show pamba
Show kali, pamba kali, flow hatari, hata kibato hatutoki sare.
hatari,
Sio, naelewa mimi nipo hivyo.
au sio? Yaani kifupi wewe ni
Sasa mimi ni mtu ambaye mimi nikiwa naandika mistari yangu mimi siangalii tu karibu, naangalia mbali.
unaangalia mbele kabisa, uko mbele ya muda, au sio?
Hey. Yeah, tupo hivyo.
Kifupi best rapper of the year ni wewe.
Mimi najitaga best rapper ever ever, ni hadi na ngoma ambayo kuna EP ambayo nilifeli kuiachiaga, maana nilipotezaga simu, nilipoteza ngoma nyingi sana mpaka sasa hivi waga nalaumika. Nilipoteza nyimbo zaidi ya 10 na nilibiwaga simu. Ya afu kibaya zaidi nilikuwa naandaa kazi, nilikuwa siagizie.
Ah, pole sana.
Hebu imagine natembea naye yule lakini hana ngoma zangu nyipi ambazo mimi na target labda naweza nikaziachia. So labda ningefanyaga hivyo ingenisaidia, zile kazi bado zipo.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Yeah.
Ah,
Kwa katika zile kazi nilibatikaga kuachia moja ambayo inaitwa Best Rap. Ukiingia kwenye YouTube channel yangu kuna kazi inaitwa Best Rap hapa.
au sio? Best rapper.
Yeah. Yeah, na ndo ngoma ambayo ilikuwa inabeba EP. Ilikuwa na magoma mengi makali.
Ah, pole sana kwa kupoteza mzigo mzito, au sio?
Yeah. Yeah, thanks. Ni changamoto ndio.
Labda marapo hapa nyumbani wafanyeje ili angalau wakufikie au wawe zaidi yako?
Mimi siamini katika kunifikia ama kuwa zaidi yangu, lakini nachokiamini rapper ni mtu ambaye anafuatilia habari tofauti tofauti. Mfano, simaona nilikuwa tupo hapa, simaona nilikuwa nafuatilia taarifa za habari, ya naangalia sijui huku amesemaje, huku amesemaje, amesemaje.
Okay.
Kwa unapopata mdundo mkali unaongelea maisha mtaani, sijui unaelewa. Ya unakuwa unaongelea uhalisia wa maisha. Hip hop ni mziki ambao unaongea ukweli, sijui unaelewa, na ndo ilivyo. So wewe ukiwa ni rapper tu nafikiria sijui unajisifu muda wote, inakuwa sio vizuri. Yes.
Au sio? Maliza na kuwapa salamu malijendi wenzako ambao umedumu nao kwa muda mrefu, licha kwamba umedai unawazidi vingi na hawawezi kukufikia. Wape salamu zao.
Ah, no. Kuwazidi hapana. Siwezi nikasema eti labda nawazidi vingi, hapana. Labda wananizidi wao, waweza nawazidi. Yaani nimeweka kati kwa kati.
Basi wape salamu.
Niseme nawapenda sana, tupendane pia ili mradi tufikishe mziki wetu mbele kwa mbele. Tunasikia sasa hivi mnaambiwa bembe tuze nini sijui.
To the world.
Yeah, basi wadogo zetu wamekuja na hiyo slogan, kwa tupite nayo hivyo hivyo.
Asante sana.
Yeah.
Okay, mimi nisiwe mnafiki. Kuna wanaotutazama ambao wanaikubali sanaa hapa nyumbani ambao wapo USA, Canada, Australia, Sweden, DRC, hapa na Bongo pia.
Ndiyo. Yeah, ndio ndio.
Zipo asilimia ambazo wanazikubali kutoka hapa hadi Kenya. Okay?
Safi sana.
Na kitu ambacho imeonyesha sanaa hapa nyumbani tayari ina mapana. Wameimprove. Sasa hivi kuna macomedian, kuna ma content creator, kuna waigizaji.
Ndiyo.
Na hasa na upande wa macomedian, wewe kama mwana sanaa hapa nyumbani, upande wa macomedian ni comedian gani yupi ambaye anakufurahisha? Ukiona maudhui yake lazima ucheke. Najua hapo wapo, usiniambie wapo, wapo kabisa.
Ya, wapo ya nampenda Gatuso.
Okay?
Kuna yule ndugu yake mwingine sijui anaitwa nani yule. Sijui nanilio. Kuna Kaluta pia nampenda, kuna Ichiba.
Echiba.
Kuna dogo mwingine ambaye anakuja kuja vizuri anajiita sijui Popi.
Sticker.
Ya, nawapenda sana. Yaani mimi kuna muda nikikaa zangu tu nikiwa sina cha kufanya, nakaa nawafuatilia, ya nawapenda, yes.
Naanza kuangalia. Au sio? Asante sana kwa kukubali sanaa ya nyumbani.
Yeah.
Upande wa content creator na wenyewe
Namkubali Joe Business.
Joe Business.
Yeah.
Sio hapa.
Joe Business yupo vizuri.
Sio hapa.
Joe Business ni Yeah, ni hapa nampenda sana jamaa yupo vizuri.
Joe Business. Okay, nishampata. Unapenda sana maudhui yake.
Yeah.
Au upande wa movie waigizaji?
Movie wapo wengi, nitabagua nikisema eti kwamba nimtaje mmoja.
Unajua ni shida ni mmoja tu kwa sababu ya tujue kama unafuatilia.
Mmoja tu hapa.
Mmoja hapa.
Lakini wao macomedian si waigizaji pia?
Wapo huko.
Mimi ambaye nampenda mwigizaji nampenda Nampenda Chocolate.
utaje na movie yake.
Chocolate ni anaimba lakini pia anaigiza. Nampenda the way anavyoigiza. Na